Alislami ibadallah. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin Habibu Muhammadin Habibu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Masha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, si ndivyo? Mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ambao ndio mwezi wa kunasihiana. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Ummu Ruqayya Tamim bin Haush ad-Dari anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dini nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qalu lillahi wa likitabi wa lirasuli wal a'immati almuslimina wa amatihim. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dini nasiha, dini ni nasaha, dini ni kunasihiana. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qulna liman ya Rasulullah, kwa nani? Kwa nani ewe Mtume wa Allah? Qalu, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lillahi, kwa Allah, walikitabi, na kwa kitabu chake, wale rasuli, na kwa mtume wake, wal a'immati almuslimina wa amatihim, na kwa viongozi wa Kiislamu wa umma wote. Ndugu zangu katika imani, dini ni nasaha, kunasihiana. Masahaba akamuuliza Mtume, kwa nani? Mtume akawaambia kwa Allah na kwa kitabu chake na kwa mtume wake na kwa viongozi wa Kiislamu wa umma wote. Kunasihiana kama hivi mimi ninavyonasihi nyinyi katika kufanya mambo ya khairati mbalimbali na kuachana na maasi ambayo maasi hivi sasa yameenea katika ulimwengu. Na hivi sasa kuna maasi ambayo yameenea ambayo ndo habari ya mjini, maasi ya qaumi Lut, maasi ya qaumi Lut ambayo Allah tabaraka wa taala amekemea maasi haya ya qaumi Lut, na Quran imekemea maasi ya qaumi Lut, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pia amekemea maasi ya qaumi Lut. Lakini na mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abu Bakar bin Zuberi bin Ali naye amekemea kuhusu jambo la qaumi Lut, amekemea mambo haya. Kwa hiyo mama haya maasi ya qaumi Lut ambayo hivi sasa ndo habari ya mjini ni miongoni mwa dalili za Kiyama. Haya maasi ya qaumi Lut, maasi ya qaumi Lut. Hivi sasa maasi ya watu wa Lut, yani mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake, Maasi qaumi Lut, ambaye Allah tabaraka wa taala aliwaangamiza watu wa Lut kwa sababu ya yale maasi waliokuwa wakiyafanya ya mwanaume kumwoa mwanaume mwenzake. Allah tabaraka wa taala aliwaadhibu watu wa Lut na ile ardhi yao Allah akaiweka juu chini chini juu. Adhabu ya Allah azza wa jalla akawaadhibu watu wa Lut kwa sababu Allah aliwaletea mtume ambaye ni Nabii Lut. Nabii Lut akawa akiwaambia watu wake, jamani, acheni, acheni hayo mambo mnayoyafanya. Watu wa Lut walikuwa wakimwambia, wewe acha mambo yako bwana, tuache sisi tufanye tunavyotaka. Watu wa Lut walikuwa wakimkadhibisha nabii wao Nabii Lut. Allah aeleza ndani ya Qur'ani jinsi Nabii Lut alivyokuwa akiwaambia watu wake. Allah asema, waluta idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisaa bal antum qaumun musrifun. Allah azza wa jalla asema, waluta na Lut idh qala liqaumihi, pindi alipoambia watu wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha, kwa nini mnafanya jambo chafu kama hilo? Min ahadin min alalamin, ambalo hakuwahi kufanya yoyote katika viumbe wa Allah katika huu ulimwengu mzima, hakutangulia yoyote kufanya vitendo kama mnavyofanya nyie. Innakum latatuna rijala, Nabii Lut awaambia watu wake, nyinyi mnawaingilia wanaume wenzenu shawatan, kwa matamanio, min duni nisai, na mnawacha wanawake, bal antum qaumun musrifun, na hakika nyinyi ni watu wafujaji, ni watu waharibifu, ni watu wafanyaji israfu. Na sisi Allah anatupa adhabu ya kistaarabu kutokana na madhambi ambayo hivi sasa yameenea. Adhabu ya kistaarabu kama ipi? Allah anatupa jua kali, hata kama mvua zinanyesha, hizi mvua hizi ambazo zinanyesha baadaye zitakuja kubadilika, zitakuwa mvua za mabalaa kutokana na maasi yanayofanyika, kutokana na maasi yanayofanyika katika huu ulimwengu wa kidunia, mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake. Sasa wale watu wa Lut wao walikuwa wakifanya vitendo vyao vile vya kiqaumi Lut, yani mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake basi. Ila hivi sasa watu wameongeza mwanamke naye kumuoa mwanamke mwenzake. Sasa yani wale watu wa Lut hawakuwa wameongeza hivyo, hawakuwa wakifanya hivyo kwamba mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake. Katika watu wa Lut hawakuwa wakifanya hivyo, ila Allah amewaadhibu. Sasa je, sisi ambao tunaongeza mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake, mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake, itakuwaje pindi Allah atakapoleta adhabu yake? Ndio adhabu ya Allah ikishuka haimbagui mtu, Labda huyu mtoto mchanga au huyu mzee au huyu mja mwema, hiyo hakuna. Adhabu ya Allah ikiteremka, ikija, inapitia kila mtu. Ndugu zangu katika imani,